Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Usishangae sana Alikiba pamoja na vijana wake sasa Chidi wakirejea hapa Dar es Salaam wakiwa wameongezeka mwili kidogo, wakiwa wamenawiri kwa sababu ya bata ambalo wanakula huko Oman si la kawaida. So Alikiba alikuwa na show wiki kama mbili zilizopita, na baada ya hapo amesalia huko huko Oman kwa ajili ya kufanya mambo mbalimbali ikiwemo pia kushoot video, kwa sababu kuna picha moja ambayo niliona imepostiwa na meneja wake ambaye ni Seven. Namuonesha yupo Ommy Dimpoz, Seven mwenyewe Alikiba, Aidan ambaye ni msaidizi wa Ali, pamoja na Chidi, pamoja na huyu Kevin Bosco Jr ambaye ni director wa video, ambaye ndiye aliongoza video ya Ommy Dimpoz iliyo mrejesha baada ya kuwa amekaa kimya kwa takriban mwaka mzima. Sasa wapo huko katika hii picha wanaonekana wakiwa wanapanga mikakati wakiangalia jambo fulani. Kwa hiyo wamesalia huko. Ommy Dimpoz pia by the way yupo nao. Kwa hiyo ni kazi na bata vile vile. Sasa miongoni mwa picha ambazo zimevutia sana ni kwa mfano ni hii hapa ambayo inaonyesha katika familia moja wakiwa wamealikwa hapa, imetandazwa misosi ya kufa mtu. Kuna pilau hapa, kuna nyama za mbuzi, kuna kuku, kuna kila aina salad na nini, yani msosi fulani hivi. Hii ni sehemu ambayo unaweza ukachanganyikiwa, yani wewe uanzie wapi, kwa sababu kuna kila aina ya maakuli. Si unajua Waarabu pia wanavyojua kutengeneza msosi. Sasa picha nyingine pia ni hii hapa ambayo inamuonesha Ali akiwa na Chidi, meza moja hivi amazing ya hoteli. Bila shaka hii imechafuka na breakfast fulani hivi nzuri sana ambayo inatamanisha kwa kweli. Video nyingine ni hii ambayo inaonyesha Ali akiwa amebeba sinia la pilau likiwa limejaa na nyama na nini nini, alafu katika hilo sinia kuna nyama zimeandikwa kwa herufi ya jina lake Alikiba. Yaani unaona jinsi ambavyo bata Ali na wenzake wanavyokula. Alafu Aidani ndio aliposti video akisema tukirudi tumenenepa tuelewane tafadhali. Akaandika hashtag Sahan Shabab. Unaona? Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba wakirejea wakiwa wamenenepa msishangae sana, kwa sababu hili bata ambalo wanakula huko Oman sio la kitoto. Muscat Oman ni sehemu ambayo kikweli Ali ana mashabiki wengi sana ukilinganisha na ile show aliyoifanya juzi juzi hapa, alijaza kweli kweli. Bila shaka ni sehemu ambayo anakubalika mno. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili bata wanalokula? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.